Kwa Hamza kurejea kwenye timu ya Simba, ni wachezaji ambao walikaa muda mrefu ndani ya Simba. Kwa hiyo pale kutakuwa na utofauti kwamba ujio wa Mwamnyeto na hawa na ujio wa Mzanzibari pamoja na Peter. Umeona? Peter Shalulile sijui yule anachomeka jezi mwanzo mwisho yule.
Peter Shalulile anatua Simba.
Anatua Simba. Ujio wake pamoja na Mzanzibari pamoja na Mwamnyeto kutakuwa na muunganiko wenye nguvu kuliko unavyofikiria.
Mzanzibari ni
Sasa mimi najiuliza, Nangu yupo, Hamza yupo, Rushani yupo, Ture yupo, Mwamnyeto yupo, unaruka.
Hadi Mwamnyeto.
Ukienda hapa juu, ukienda
Hadi Mwamnyeto mchungaji.
jamani, ndio mnajua leo nyinyi mko wapi? Nyinyi mko na hapa kwa mnamhoji mtu ambaye hajui chochote kinachoendelea. Hapa juu ukishuka, ukipanda hapa juu unakutana na Mzanzibari. Mzanzibari unaruka unaenda kwa Peter ambaye atakuwa anampisha nani ujue?
Shalulile.
Mwalimu kipindi cha pili.
Mzanzibari ni nani?
Wako wengi tu Wazanzibari. Wewe leo tu Mzanzibari basi. Kwa hiyo Peter huyu atakuwa anapishana na mwalimu kipindi cha pili. Ndio maana mwalimu kocha wa Simba hajataka kumwacha. Unajua kwa nini hajataka kumwacha? Kampa thamani sana, kamheshimisha sana duru la pili. Duru la pili ambalo limepita, huyu mwalimu wa nani? Mwalimu mchezaji huyu mwalimu Selemani Mwalimu kamheshimisha sana mwalimu wa Simba. Ndio maana hakutaka kumwacha. Huyo pamoja na kipa. Kuna watu hawajajua. Huyu kipa kaisababisha Simba kuleta makombe. Kama alikuwa hapo ndani ya Simba hajaleta kombe lolote. Utatembea na yupi? Utatembea ambaye ameleta makombe. Na yule bado ligi alikuwa hajazoea. Sasa hivi dakika za mwisho umeona duru la pili kazoea ligi, unaweza kusema kwamba yeye alikuwa ni mzoefu. Ni Simba ambayo inataka ianzie pale ilipoishia. Si umeelewa? Kwa kuanza na Peter Striker, kwa kuanza na kina Mwamnyeto, kwa kuanza na Mzanzibari. Si umeona bana? Winga kama kawaida. Huyu ambaye anatoka alikuwa Stellenbosch zamani.
Nani wewe?
Winga huyu winga ambaye tumeshamsajili.
Anaitwa nani?
Nani jina lake linanitoka? Tutamjua tu taratibu. Kwa hiyo ukiangalia sasa ile seko iliyoko pale, bado kina Kibisawala hawajaanza. Bado wapo ukiangalia kina nani? Wakina Libasse wako benchi. Hadi ukiangalia kina Ura wako benchi. Hii Simba ndo Simba kwenda kuchukua ubingwa barani Afrika mwaka huu. Ah, sasa si Simba gani tena?
Aje.
Ndio Simba hiyo.
Hakuna sababu ya kukwepeka.
Sasa Simba kweli kuchukua ubingwa, kilichobaki nini? Kama Yanga, Simba hii tu hii inaondoka hii. Hii ambayo haijapata watu. Yanga alikula chuma mbili mpaka dakika 10. Chuma mbili kala. Na Yanga wana akili wakaona CRDB nikikutana na Simba hii. Hapana, nimsukumizie yule muuzangano. Muuzangano akaja kichwa kichwa. Muuzangano akaja akafungwa na Simba. Yanga waliangalia kwa Simba hii kuifunga ni kazi. Nifanyeje? Ni escape. Alitumia akili tu. Wewe nitakusaidia huko na wewe nitakusaidia huko. Mwisho siku akamwacha Solemba. Akaacha kwa nalalamika. Kwa hiyo Simba hii tarehe 12. Tarehe 12 Simba hii Yanga wajipange.
Mbona mapema sana?
Yanga nakwambia Yanga wajipange.
Unamuona Young Africans angeenda kufa ngapi katika ngao hii?
Yanga anaweza kafa 4. Mimi nakwambia ni kweli.
Mapema?
Sasa kama alikufa ndani ya dakika 10 kafa 2. Hii Simba leo naye aliongezwa na watu, hali itakuwa vipi?
Bado mapema sana mchungaji.
Ndio ninavyokueleza.
Huoni kwa Yanga nao pia anasajili kwa sababu ukizungumza naenda kufa na Yanga naye anashusha vyuma.
Mimi sijakataa. Yanga analeta watu na wana mwalimu mzuri mpaka aje azoee ligi imeisha. Ngoja nielewe unachokueleza. Yaani Simba wanaenda walipoishia. Mwalimu wa Yanga mpaka aje kumzoea huyu ni Baka. Si umeelewa? Huyu si ni nani? Ligi imefanyaje? Ligi imeisha. Na taarifa nyingine ambayo mjui, tutakuwa na parades tatu.
Tatu. Simu.
Tuna paredi ya Kagame ambayo tutapitia njia ile ile tuliyopita kipindi kile. Alafu kuna paredi ya tarehe 12 tutapita njia ile ile ambayo tuliopita. Kwa hiyo mwaka huu Yanga wajiandae kwa matukio. Wasitegemea watapata tukio kama lililopita, tutawapa tukio lingine. Si mnanielewa mpaka hapo? Hii ndio Simba ambayo mwaka huu imejinasibu, itatisha barani Afrika. Sio Tanzania tu, barani Afrika. Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi.
Na ratiba imeshawekwa wazi ya ligi kuu.
Na tarehe 10 tena Oktoba Yanga tunaye. Sasa hiyo tunaweza kimbilia wapi?
Nafurahia kukutana na Yanga.
Na bahati nzuri tumepeleka mapendekezo TFF, bodi ya ligi. Kwa sababu tuliambiwa tupeleke mapendekezo yetu. Atakayevalia nje ya ground ni kukatwa point. Safari tena avalie nje aone. Safari hii hakuna kuvalia nje ya ground. Ukienda kuvalia nje unakatwa pointi 3.
Kwa jumba la dhahabu tena ndio mwisho.
Ndio biashara imeishia pale. Ubingwa huu wameuchukua kwa njia hizo, ila safari hii hatutakubali. Na tumewaambia viongozi wa Simba ikiwezekana wakate rufaa. Si umeelewa? Pamoja tutachukua ubingwa huu, ubingwa huu tubebe tena. Si umeelewa? Hakuna sheria inayoruhusu duniani mtu kuvalia nje ya ground. Ukija na visu, Ukija na bastola nani atajua? Kwa hiyo ni matukio ambayo yamepita ambayo hataki arudi tena. Tunaitakia Simba safari hii ubingwa ambao tutachukua kabla hata mechi 5 mbele kwa Simba hii hapa hii.
Mnataka mtangaze ubingwa?
Kabla ya mechi 5 mbele Simba tangaza ubingwa. Sababu tunazo na timu tunayo. Nikupa sababu, nitakupa sababu.
Jeuli hiyo unaitolea wapi mchungaji?
Sababu ya kwanza kama nilivyokuambia, huyu bwana anayechomekea, anayekimbilia kushangilia kwenye kibendera muda wote atakuwa na magoli ya kutosha.
Nani?
Peter
Atafunga sana pale.
atafunga sana Peter. Kwa sababu ukiangalia mfumo wa mwalimu wa Simba, mfumo wake unaanzia golini. Ndio maana akampenda sana Kasale. Kasale mpira hapigi hata ufanyeje, lazima asimame nao. Watu wanatanuka hivi. Unaona mfumo? Mpira unapelekwa pembeni huko. Lazima urudishwe ndani ukutane na Rushan. Rushan hapigi mbele hata siku moja. Lazima mpelekee Kibabage. Kibabage anarudisha nyuma, ngoma inaenda kwa Kagoma. Wewe kana mpira unapocheza Simba. Kagoma hangaike anampeka Libase, Libase anairusha nyuma, Chama anatulia. Chama anachofanya anatanguliza ule mpira. Nakuwa kama anatangaza mpira eh? Anakuwa kama anatangaza mpira. Bwana unanielewa hiyo sehemu au hujanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Nirudi tena.
Nakuelewa.
Narudia mara ya mwisho. Kasale anapokuwa na mpira, apigagi mpira siku zote. Lazima mpeleke nani? Kibabage, Kibabage anarudisha tena kwa Kasale, Kasale anampa nani? Rushani, Rushani anaupeleka katikati. Kwa Kagoma, Kagoma anapiga Chama, Chama anarudisha pale Libase, Libase mshia Chama, Chama anachofanya anautanguliza. Inakuwa 1-2. Ndio maana ukuta Yanga ndani ya dakika 10 kama chuma mbili. Wewe hujaelewa sababu ni kwa nini? Hapo kama anafundisha ujue. Sasa kwa ndio maana mwalimu akataka wachezaji ambao amewahi kuwafundisha wana kaliba South Africa, ndio huyo bwana Peter. Sasa huyu Peter zilikuwa zinatanguliza hizo, atafunga sana kwa sababu mwalimu zikija tatu anapata moja mbili anakosa. Umenielewa sasa? Mnaanza kunielewa hapa. Mnaanza kunielewa hapa. Ndio maana alikuwa anatumia mfumo ambao hauna hata striker na alikuwa anapata matokeo. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa mfumo huu Simba atashinda sana mwaka huu. Yanga wajiandae. Ndio maana nasema ile tarehe 12 nilikuwa nasafiri kwenda Ulaya, lakini safiri. Nasubiria hiyo mechi. Kwa sababu sio mbali, wiki mbili zijazo. Nasubiria hiyo mechi mpaka niione.
Unataka ulione jitu linaenda ku
Siwezi kuondoka mpaka nione mechi hiyo, niione kwa macho yangu. Siwezi kaiona tofauti na kuiona kwa macho yangu. Yeah.
Mchungaji, Young Africans kule wamemtambulisha Chuga.
Kwanza Chuga anatoka timu gani? Mimi nimesikia tu Chuga, anatoka Arusha. Yanga ana vituko ujue. Anguko bwana likishaanza kuja, unaweza ukasajili hata mchezaji hata ambaye humjui. Sasa huyo Chuga akatoka wapi?
Fountain Gate kule.
Alikuwa Fountain Gate, alikuwa striker, alikuwa mfungaji. Mimi ndo unaniambia. Ila mimi nilikuwa najua Chuga, najua bwana anatoka labda ligi daraja la pili. Anatoka Yanga, mimi sijui. Yanga tena na usajili mwingine mzuri wa Aziz Ki. Aziz Ki kama hajaondoka kwa anatoka benchi ujue. Leo hii tena anarudi. Hapo kuna mechi nyingine anatoka benchi Aziz Ki. Leo unamrudisha tena Yanga Afrika. Yaani Yanga wanazidi kuiteketeza, Yanga inazidi kushuka kwenda shimoni.
Huyo ni Young Africans ikionyesha mpira mzuri safari hii.
Yanga wakitaka wa perform, wamrudishe nani? Yule Mganda yule.
Aucho.
Aucho. Sio umeelewa? Wamrudishe Aucho, umeona bwana? Wamrudishe Musonda kwa sababu bado ana uwezo yule. Umeona bwana? Ikiwezekana wamrudishe na Mayele.
Mayele style ameshasajiliwa kule
Si wana hela wale, si GSM yupo. Wamrudishe Mayele, Musonda, Mayele, ndio Yanga itafanya vizuri. Ila kwa Yanga hii tarehe 12 tutawaburuza hawa, wasio wakasema tumewaonea. Mimi nawaambia ni kweli.
Mchungaji.
Kweli wasio wakasema tumewaonea. Tutawaburuza vya kutosha safari hii.
Tahadhari kuelekea katika mchezo tarehe 12.
Kwa sababu gani? Ukiangalia kwa Simba hii ilivyo na Yanga ambayo inaenda kujengwa, kwa sababu wanaachwa wachezaji saba. Saba wanaachwa kigeni. Wanaanza upya. Kama wanaanza upya, Simba hakuna aliyetoka. Simba ni wale wale. Kwa hiyo Simba wanaanzia pale walipoishia. Sasa watashindana na Simba? Labda au mengine tumwachie Mungu. Na wiki ijayo bado ligi haijaanza, kutakuwa na wachungaji 12 waenda kuiombea Simba Sports Club. 12, sio wawili.
Mnaanza kwa maombi.
Tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Tuone mtu aingize mguu pale ataona. Sisi tumezamiria mwaka huu. Yaani mwaka huu kombe ni lazima, sio ombi. Ni lazima tuchukue makombe yote mwaka huu hapa.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu awabariki wanachama wa Simba. Mungu awabariki viongozi wa Simba Sports Club. Na watu wote waseme amen.